Anza mijicho kodo.
Si unajua fahari ya macho nayo bwana. Lakini usijali.
Mzazi, kuna mtu mmemkamata, wewe, PIZZO na huyo kijana aliyeleta hapa taarifa.
Siwezi kukabidhi miradi mikubwa ya kuendesha ya kifamilia kama huna elimu ya kutosheleza.
Siwezi kufanya kitu haraka haraka jikoni labda saizi.
Muda wa chakula ukifika.
Uniache mimi na familia yangu, sawa? Sitaki kabisa. Kama unaona kukaa wewe na kutulia hapa ndani huwezi, na kufanya mambo ya msingi huwezi, uachane na mume wangu, sitaki.
Haya ndio mahaba ya pwani. Eti sio unamdunda mwanamume unampiga kila siku unauza. Mahaba mwambao, sio mwanamume unampiga unamburuza inahusu.
Basi ndo mapenzi.
Una raha baba.
Mapenzi ndio hayo jamani. Mapenzi. So, yani kule mimi mkubwa anafanya kupiga kupiga.
Umekuiva kwa kweli.
Kidogo tu.
Sio mchezo. Nafikiri umepata maagizo ya kutosha kutoka kwa Maki.
Unajua ili jambo analotaka kulifanya Maki, mimi nalifanya tu, lakini sina raha nalo kabisa.
Sikia nakwambia dadangu, punguza wasiwasi, sawa eh? Kila kitu kimepangwa katika mipango hii kinakwenda sawa. Umeelewa? Kikubwa nataka nikuulize swali moja la msingi. Unataka hela au hutaki hela?
Yaani mimi hadi dakika hii sijui. Wewe ngoja tu nikupe hiyo namba basi.
Unajua nini? Yaani ukisikia kupendwa ndio, kupenda kuheshimiwa ndio. Umeona eh? Umeona?
Kwa unataka kusemaje kwa mfano?
Yale ndio mapenzi.
Hivyo.
Sasa nikwambie kitu. Kuanzia sasa na mimi nataka kubebwa.
Ha! Sio mbaya.
Nini?
Uelewi au?
Mimi naona vidole vinacheza cheza.
Ah, okay sawa. Chana white ubebwe. Mbona kazi ndogo tu hiyo?
Yaani haki ya Mungu.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nikubebe bure na hilo limwili lako lote nikubebe mgongoni mie? Lo! Ha!
Sasa mimi si mumeo.
Aka! Ha, mme kidonda, mme alama. Lo! Ha! Tena usinichoshe kabisa, samahani na kazi zangu niache.
Kaka, nimekuita niongee na wewe ni kuhusu haya maisha yanayoishi. Haya maisha ni maisha ambayo sikutegemea kuishi katika hali hii. Na kwanza siamini kabisa macho yangu. Na zaidi ni shemeji yako. Amekuwa ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Si ile maisha ndio ambayo tulikuwa tunaishi toka mwanzo. Mambo anayofanya yeye hayaendani na umri wake. Yaani akija hapa ni kuingia, anatoka, anaingia, anatoka. Hapalaliki, hapakaliki. Hata ukimuuliza kitu ni mkali, yuko hapa kama chuma vichwa viwili. Lakini zaidi kaka, ana mwanamke.
Eh?
Sio unacheka kaka?
Hivi ngoja nikwambie dada. Wewe una uhakika gani kama yeye ana mwanamke?
Nina uhakika. Kwa sababu ni zaidi ya mara 5 namsikia kuna simu anazoongeza wanawake.
Eh?
Karibu mara 4 mara 5. Namfuma na simu za namna hiyo. Anamwambia kabisa nitakuletea hela, nitakuletea hivi. Mara kuna gari limepotea kule kwenye yadi. Nikiuliza pesa ile gari haipo. Gari limekwenda wapi? Sipati jibu. Ukimuuliza ni mkali anafoka. Usinipande kichwani, usinipande kichwani. Mimi nimekuwa shetani.
Mara kaenda kudua pesa benki. Na ukimuuliza hizo cheki zinaenda wapi, hakuna. Hana jibu. Nimeenda kuangalia biashara imeyumba. Biashara sasa hivi haieleweki. Pesa hakuna mpaka benki akaunti imekauka.
Ni kweli, lakini ukizingatia ni ratiba yake haieleweki na hela zake ni kama mvua ya majanga inanyesha we hadi watu wanakoma yani. Na ikija kukatika ndo inaanza nini ukame si? Na ikikatika ndo inaanza ukame.
Yaani safi sana jamani. Unajua wake wakikaa pamoja hivi kama mlivyokaa inakuwa mnampendeza sana mume wenu. Yaani mmenifurahisha sana jamani. Hebu jiandaeni leo tutoke out.
Hakuna cha kutoka outing wala nini. PIZZO, ukae hapo utueleze. Tuna kama maswali mawili matatu hivi ya kukuswalika.
Kuswalika ndo nini?
Tunamaanisha kukuuliza maswali.
Sasa jamani, kweli kila siku tutakuwa tunaulizana maswali kila siku? Yaani labda kuhusu nini jamani?
Umri wa kuhangaika na wanawake? Nikipita mitaani huko naonyeshwa vidole. Kwa nini lakini?
Sasa dada, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ni kwamba haya mambo haya anayofanya au mnayofanya sasa hivi, haya mambo mlitakiwa mfanye ujanani huko nyuma. Sasa hivi nyinyi mna wajukuu.
Robert na mtoto.
Sasa wale wajukuu wenu au mjukuu wenu mnataka mnamfunza nini au mnataka afate ya babu na bibi?
Naumia sana kaka. Naumia kiasi kwamba maana silali, sipate usingizi, nashindwa kula, nashindwa kuongea, nahisi mpaka kwamba akili yangu inazunguka hivi. Siwezi kulala, sina raha. Sasa biashara ndio inayumba kabisa. Ukiangalia pesa hata hazijulikani zinapokwenda.
Basi mimi dada, mimi nitakusaidia hayo. Nitakusaidia kadiri ya uwezo wangu. Kama nikishindwa nitakwambia.
Ongea naye, aangalie familia. Umeelewa? Yaani mimi nataka familia ikae katika msingi uliokuwa wa imara. Lakini tunamuonyesha nini Robert? Tunamuonyesha kitu gani Robert? Hao wanawake watamsaidia nini kwa umri aliofikia? Kama starehe itakuwa afanya kiwa ujanani, lakini pale alipofikia kwanza kwa wadhifa wake ni kiongozi mkubwa, anafanya mambo kama haya. Leo kesho na kesho kutwa mabosi wake wakiona nini kitatokea? Kwa hiyo ndio hivyo. Ila nilikuwa nataka kuuliza kuhusu watoto. Haya, umefikia wapi kuhusu wale watoto?
Watoto nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuwatafuta na sijawapata bado, lakini na mimi bado naendelea kuwatafuta. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunaweza tukawapata wale watoto.
Haya, ndio kusudi letu hili. Basi kaka, nashukuru, sikuchoshe sana. Nashukuru kwa kunitikia wito.
Haya, asante.
Umetoka asubuhi, mchana umetoka, jioni umetoka, mara umelala huko, mara yaani hueleweki. Unafanya nini? Unafanya kazi gani?
Hela zako zinatoka wapi?
Unafanya biashara gani?
Project. Unajua sasa hivi nina project nyingi nyingi mbalimbali. Ukizingatia kama wakati sasa hivi tunajua hapa Magomeni hapa TANESCO Kota Pass, palikuwa na kota pale. Panajengwa nyumba 600 pale. Mimi ndo msimamizi. Ya pale. Afu ukizingatia na ndio hivyo, in short ni project.
Hivi wewe mwanaume unajua kama wewe ni mwongo sana, yani mwongo.
Kwa hiyo umetoka kwenye ulinzi umeanza mambo ya project.
Hivi nilishawahi kuongelea swala la kazi ya ulinzi? Au okay, ya ile si nilimaliza ile si niliachana na yule bosi nikamwambia sasa nitalindaje bwana? Mimi naenda kulinda na inakuwaje?
Mbona hujawahi kutukalisha chini na kutuambia kuhusu hilo swala? Hebu shuka.
Ngoja.
Umesahau kazi.
Shuka chini, shuka chini.
Sasa mama kubwa, ngoja. Inabidi
Shuka.
Hivi wewe ni mwongo kiasi gani PIZZO?
uongo wangu uko wapi mama kubwa?
Mara ya mwisho wewe umesema umepata kazi.
Yeah.
Tulisema umepata kazi ya ulinzi.
Leo tena kazi ya
Yeah,
Si ulisema umepata kazi ya ulinzi?
magari.
okay, yeah, sawa, sawa, nimekumbuka.
Unasimamia magorofa.
Ni kwamba ile kazi tayari nilishafanya exchange.
Ume exchange kazi vipi?
Wewe mtu
Mbona hujawahi kutuweka chini kutuambia?
Hebu punguzeni tu serious kidogo.
Project gani? Project gani?
Yaani leo kwa usalama wako tu, ili nyumba uione sio chumvi, utatuambia unafanya biashara gani?
Asi project jamani, mama kubwa
Na hiyo project unaifanyia project gani? La sivyo
Huyo
project.
hatuelewi.
aliyekupa hizo project ni nani?
Ndio, shuka.
Nani kakuajiri kwenye hizo project? Kama mshale wa saa.
Basi.
Kae na wewe.
Ngoja kwanza. Unajua rais kaamua kunichagua mimi ni PIZZO, kaamua kunichagua mimi.
Pige
Simamia project hii hapa, nyumba 600 zijengwe, wakazi wa
Project nakuuliza.
nawe sema ukweli. Unasema uongo ndio maana unapigwa tunaye kila siku. Useme ukweli.
Sasa kuna ukweli zaidi ya
Wewe kwa elimu gani ya kwenda kusimamia sijui magorofa 600 huko sijui umeitwa na nani?
rais mwenyewe, mkurugenzi mwenyewe, mkurugenzi wa jiji akasema hebu kaa hapa.
Watufanya sisi wapumbavu. Watufanya sisi watoto wadogo hatuna akili.
Hapana, siwezi kusema hivi.
Sisi watu wazima na akili zetu tukae chini tuanze kukufikiria wewe unachokifanya. PIZZO, sisi ni wake zako, lakini kutukalisha chini na kutuambia unachokifanya huwezi, si ndio?
Mama kubwa, mbona hivyo vitu vilikuwa misha?
Si ndio?
Unajua masuala ya mabao yalikuwa yameshaisha kabisa.
Si haulizikagi wewe. Si haulizikagi
Mama kubwa basi, mama kubwa basi.
wewe.
Ulikuwa ni tatizo project.
Usimpige basi kichwani mama.
Hivyo una matatizo gani?
Basi jamani ndio unampiga mwenzio kiasi.
Project toka hapa. Kwa nini unakuwa muongo PIZZO? Kwa nini unakuwa toka hapa na wewe?
Mama kubwa basi jamani.
Kwa nini unakuwa muongo?
Jamani mama kubwa basi taratibu.
Wewe na wewe ni niache.
Mwanaume apigwe. Sio ukimpiga hivyo ndo ataongea.
Niambia. Vipi?
Wah, natafakari tu ananiambia.
Mwizi! Mwizi wewe! Mwizi! Mwizi wewe! Jamani mwizi! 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 Mwizi wewe! Mwizi! Mwizi jamani! Mwizi! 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 Hivi mume wangu, unajua yule kaka tuliyomuona kule kwa bosi? Ndo yule mwizi aloingia siku ile. Nikakwambia mwizi mwizi, tukatoka mbio. Ndo yule.
Sio.
Nilikuwa nimekaa hapa. Katoka huko mbio kaingia ndani. Mimi ndo natoka tena nakwambia mwizi mwizi. Nimemuona kwa macho yangu mawili.
Mimi ndo nakukatalia wewe, haiwezekani kuwa yule. Kwa sababu gani? Mtu hawezi kutoka kule akaja kutubia sisi huku Swahilini.
Ninavyokwambia ndo yule kaja ndani hapa kaingia pup. Mimi nimekaa hapa kwenye kochi. Mimi ndo nikatoka nakwambia mwizi.
Nisikilize. Unajua yule ni mume wa bosi wako.
Najua.
Sasa anawezaje kuja kutubia sisi huku?
Sijui, lakini ndo yule nilomuona na 100% sote 99 100 ndo yule.
Ah.
Basi wewe mume wangu, kabila lako sikushangai, maana nyie kwa ubishi
Umefananisha. Hivi huwezi akapita mtu kama mimi hivi ukasema, yule kafanana kweli na mume wangu. Yaani haiwezekani.
wote fanana nani? Nakwambia unajifanya mbishi.
Ah, hiyo sasa mimi ndo nakataa.
Haya kalagabao. Nimekushikia fimbo kwani? Sasa sijakushikia bastola. Ukubali ukatae basi, lakini mimi ndo yule kaka ndo nimemuona.
Hawezi, ndio. Hawezi kuwa hivyo.
Taratibu basi, kochi lenyewe bovu tunaweza tukadondoka.
Kwani kuna tatizo gani wewe?
Mazoea yameanza lini? Samahani. Nakuheshimu kama mdogo wangu, naomba na mimi uniheshimu kama kaka yako. Sitaki unitafutie matatizo, sawa?
But bana, mimi kule kwangu mimi siwezi kulala peke yangu.
Naomba utoke bwana.
Tukilala wote hapa leo kuna ubaya gani?
Ulale na mimi wewe kama nani? Mbona hujiheshimu wewe? Naomba usinikere wala usinikorofishe. Naomba utoke. Nyanyuka uende bwana, usitafutie matatizo. Eh?
Mimi naogopa kule kwangu tulale wote.
Na sitaki unitafutie baba, nyanyuka. Nenda bwana.
Robert, leo tu.
Nenda bwana, tafutia balaa sasa hivi eh. Bwana tafutia balaa bwana.
Leo tu.
Nenda bwana.
Basi ondoke.
Wewe mbona uelewi? Kwenda bwana. Kwenda. Kwenda. Sitaki. Nenda. Nenda. Nenda bwana.
Robert, kwani
Naomba utoke.
Nenda, sitaki. Nenda. Hebu toka. Samahani, naomba uende. Nenda bwana. Wewe vipi?
I say, ili joto la daa sio la leo wala la kesho.
Yaani kwa kweli joto ni kubwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Kule ujue kule nyumba yao ilikuwa ni ndogo kidogo, ilikuwa ni rahisi kulisikia. Hapa wamehamia hapa sehemu ni kubwa, lakini still bado unasikia joto.
Hadi raha, yani saizi nikujiachia, lakini ndio hivyo tu. Ehe, hebu ngoja nikuulize kwanza mama kubwa. Ulifikiria nini kuwachukua wale watu wawili ukawaleta ndani kwako pale?
Hivi Siwema, wewe nikuulize. Mfano ndio wewe, yani mwanaume kasha kuambia yule ndo mwanamke ambaye kashamzalia. Yaani ukiangalia wewe pamoja na kwamba wewe ndo uko kwenye ndoa hujabahatika kuzaa. Kapata mwanamke mwingine amemzalia. Sasa mimi ningefanyaje? Kutwa kuchwa nani PIZZO alikuwa kai mle ndani. Kutwa kiguu na njia kwa sikujua. Mimi ningefanyaje? Ndo akanijia na sera kwamba yule ana mtoto wake. Nikamwambia sawa, kama ana mtoto wako aje akae hapa. Mimi nikaona tu ni vyema waoane na mtoto waje wakae pale, wote tukae nyumba moja.
Duniani kuna mambo.
Mwenzangu kaona ili ku nani basi amuoe aje akae na mwanae. Alafu kizingatia pale nyumbani kuna kule uani kuna vyumba kibao. Mempa chumba akae. Huyu mama anakuja muda gani?
Hatachelewa lakini yaani atabiriki. Isipokuwa ninavyosikia mimi alikuwa hana tabia hizi za kutoka mara kwa mara. Toka mume wake aanze ku Si kama humu umefunga vinani, nitakueleza huko nje.
Makoko.
Yes.
Umeongea nini na mama kubwa?
Mimi nilikuja ni ofani, nilikuja kwa PIZZO ili ni PIZZO aje achukue mzigo wake. Kwa hiyo
Unajua una mambo ya kijinga wewe. Umesikia? Sawa.
Mzazi.
Oya, mzazi, sio issue mwanangu, mambo.
Unajua una mambo ya kike.
Hata mimi ningefanyaje mzazi, mimi siishi kwa naye.
Ngoja kwanza. Ngoja, na wewe kwa nini umeenda nyumbani kwangu?
Mimi PIZZO, mimi siishi kwa amani nyumbani bwana, mimi naishi kama digidigi bwana.
Eh?
Mambo gani hizi dili gani bwana?
Sikia.
Sasa mbona hivyo sasa?
Takutoa roho wewe. Sawa.
Ngoja kwanza. Wewe umekosea kwa sababu wewe unajua kabisa mimi mama kubwa yule, wewe unasema uishi kwa amani na mimi pia sasa hivi siishi kwa amani.
Wewe hujui kama yule dada yangu mimi yule, eh?
Na mimi yule mke wangu mimi wa ndoa, sio tu tumeibana, yule ndoa.
Kwa wanangu mnanichenjia sasa hivi.
Unaelewa vizuri? Sio tunakuchinjia.
Wewe ulivyotuchenjia unaona ni kidogo.
Chinja.
Da, wanangu sio poa unajua wanangu.
Sawa.
Mzazi, mwache. Mwache. Achana naye. Sikiliza. Wewe ndio umetusnitch. Kwa sababu wewe unajua kabisa hili ni deal. Ndio maana mzazi nikasema mimi sitaki madili kama haya. Mimi at least nipate 10,000 yangu nimpe mke wangu ale tushibe, tumeshiba basi.
PIZZO, PIZZO. Yule mtoto tukamhamisha yule mtu.
Tunakuja kumchukua wewe, tutakutafuta muda ule wa mgao. Sasa inategemea tugawane sawa sawa au wewe ule robo moja.
Hiyo sio fair pia.
Sio fair.
Kama vipi jikatae.
Jikatae kweli kaka.
Kwa mnanichenchia.
Wewe ndio umetuchenjia alafu unataka tukuchenjie.
Jikatae. PIZZO.
Nani?
PIZZO.
Nini sasa?
Tufanye kitu kimoja. Mtoto kashaingiwa na ibilisi ya uoga.
Na huyu anaweza akaenda hata kuambia polisi kwamba tumemficha mtu kule. Sasa inakuwaje hapo? Mzazi unajua usinifundishe mambo ya South Africa jamani. Mbona hapa Tanzania hatuna mambo haya ya kikatili katili hivi mzazi. Hata kama tunataka hela bwana.
Ngoja, ina maana hujui kama kuna vinasa sauti au?
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Naona umejua na mgeni.
Kwani mama huyo mfahamu? Oh. Huyu jina lake halisi alopewa na wazazi wake anaitwa Mariam.
Mariam.
Yes, Mariam. Lakini sisi tumemzoea sana sana Zungumzia kwa mama kubwa. Hata hilo pia hujawahi kulisikia?
Oh. Alikuwa rafiki yake JULITA?
Eh, ndio mama. Ananiambia sio alienda kule akakuta mmepangisha, akanipigia simu nikamwambia walishahama baada ya matatizo tu ya JULITA aliamua wahame ile nyumba. Ndio wako huku ndo akaamua kuja kukupa pole.
Haya. Karibu sana binti.
Asante.
Pole na matatizo.
Tushapoa. Unajua kazi ya Mungu haina makosa. Na ameshatutangulia. Yeye mbele, sisi pia tutafuata. Karibu jisikie kwa nyumbani.
Asante, hata hivyo nilikuwa naondoka.
Una haraka.
Kweli nimekuja muda mrefu.
Wewe ongea na rafiki yako. Subiri kidogo, ongea na rafiki yako, sawa?
Sasa kwa nini anamkatalia mwanangu? Yaani nafika wakati mimi jamani yaani mpaka najuta hata kuzaa na ndugu.
Hataki hilo swala liingie ndani ya familia yake.
Yaani wewe mzee na uzee wake wote unamuona wewe anachipuka.
Na hivi mjomba wako aseme lolote juu yangu? Tamshauri na nakuahidi atakupa mtoto.
Yote 9, 10. Huyu baba kakosa nini kwa mke wake? Mbona yuko hivyo?
Huo ndio mwanzo wa sisi kupiga hela.
Simaanishi hivyo. Yule mwanamke ulikuwa unaongea nini?
Unataka kujua nilienda kuongea nini? Mfuate mke wako, muulize ulikuwa unaongea nini na sikujua atakwambia.
Make sure the deal is done.
Don't worry, I like you.